Hakuna maneno yanayoweza kuelezea mshtuko mkubwa ambao taifa letu umeweza kuupata kutokana na taarifa ya msiba huu, zaidi ya kumshukuru Mungu na muumba wetu kwa maisha ya mzee wetu Bernard Camillus Membe, kilichotokea siku ya jana asubuhi tarehe 12 Mei mwaka 2023. Ndugu Bernard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1953. Ni mwanasiasa wa Tanzania aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2015. Pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtama kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2015. Alisoma katika shule ya msingi Rondo Chiponda Extended na shule ya sekondari ya Namupa kwa viwango vyake vya O-level. Alihudhuria shule ya upili ya seminari ya Itaga kwa viwango vyake vya A-level. Alisoma sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha Johns Hopkins. Alifanya kazi yake kitaifa kwa mwaka mmoja katika kambi ya kijeshi ya Oljoro mkoani Arusha. Membe aliwahi kuwa mchambuzi wa masuala ya usalama wa taifa katika ofisi ya rais kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1989. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Johns Hopkins kilichopo Washington DC, ambapo alisomea masuala ya uhusiano wa kimataifa kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1992. Mwaka 1992 aliteuliwa kuwa mshauri wa Tanzania na kamishna mkuu huko Ottawa, Canada, ambapo alihudumu hadi mwaka 2000. Mwaka 2000 alichaguliwa kuwa mbunge wa CCM akiwakilisha jimbo la Mtama katika uchaguzi mkuu, na alichaguliwa tena mwaka 2005 na mwaka 2010. Aliteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani na Rais Jakaya Kikwete baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Na baada ya mabadiliko ya baraza la mawaziri mwezi Oktoba 2006 akateuliwa kuwa naibu waziri wa nishati na madini. Januari 2007 aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa baada ya mtangulizi wake Asha Rose Migiro kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon. Pia amewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama tawala cha CCM tangu mwaka 2007. Baada ya kuchaguliwa tena mwaka 2012 katika mkutano mkuu wa 8 wa CCM mjini Dodoma. Januari mwaka 2013, Membe aliwaelezea wapiga kura wake kuwa atagombea nafasi hiyo katika uchaguzi ujao wa ubunge wa mwaka 2015, hivyo kuzua minong'ono kuwa huenda anafikiri kugombea urais. Mnamo Februari 2020, halmashauri kuu ya CCM ilimfukuza Membe katika chama baada ya kumtuhumu kwa utovu wa nidhamu na kukiuka maadili na katiba ya chama. Alikana kufanya makosa na kusema alifukuzwa kwa sababu alitaka kugombea uteuzi wa mgombea urais wa chama hicho. Mnamo Julai 2020 alirudisha kadi yake ya wanachama wa CCM. Baadaye mwezi huo huo alijiunga na Chama cha Mapinduzi cha Alliance for Change and Transparency ACT na kusema yuko tayari kuwa mgombea wake katika uchaguzi wa urais mwaka 2020. Machi 2022 alirejea katika chama chake cha zamani cha siasa, Chama cha Mapinduzi. Kamati kuu ya CCM ilikubali na kumrejeshea wanachama wake. Mei 12 mwaka 2023, aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Camillus Membe alifariki dunia muda mfupi katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam, ambapo taarifa za awali zinaelezea kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitalini hapo na baadaye kufariki dunia. Daima tutamkumbuka kwa diplomasia yake na uzalendo wake kwa taifa letu la Tanzania. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Leila Marey, msimuliaji wako naitwa Ermas, na hii ni Manara TV.